Sababu haya maisha sio mazuri.
Utasemaje sio mazuri ili hali umelelewa hapa?
Ah, yaani nazhalwa haha, nikishomera haha, hatha kuko kuhalwa nako nihalwe haha. Ah, maisha gaga ganagomera haha, lakini si mimi.
Hebu nikwambire. Mimi nami were na sori rako ra kwenda kuko. Lakini ro mwana Juma are kwenda gonya akidza hali si hali.
Mwana Juma yupi?
Si huyo kina Zia.
Ha? Viliendaje mpaka akarudi?
Basi.
Lakini si dada unambie, kwani ni vigumu kunambia?
So wataka kwenda mjini?
Ndiyo.
We nenda ukayaone.
Na mimi si ukinambia mimi mdogo wako ndo nitajua nitaenda kufanya nini. Kumbe niende huko alafu na mimi nikateseke. Kwani wewe unajali nini dadako akienda kuteseka?
Nikikwambia Mwana Juma alirudi hali si hali. Wewe mwenyewe unafikiria nini?
Sikumaanisha alienda kuteseka.
Ndio maana nimekwambia, si wataka kwenda?
Eh.
Wewe nenda utaenda kuona huko huko.
Sawa, lakini si kama unataka, yaani kama mimi sikuamini. Na mimi nitaenda kujionea mwenyewe. Kwa hiyo tu usiniambie kwa mimi kwa maisha huko ni magumu mpaka niende kujionea mwenyewe.
Shauri yako.
Na tena wewe basi umenijazia maji mengi alafu yako kidogo.
Sami. Sami. Yaani mbona zika mnachu sana, mbona ukinikenga?
We, hii mamba we.
Mbona ukinikenga?
Alikudanganya na nini?
We, sija kwa, hebu achisha hayo mambo, sura ka buibui.
Lakini sio wajulikana mtaa mzima kwa wewe haufanyi wasichana wakatulia.
Lakini we. Mbona ukinikenga? Mbona ukinikenga?
Wewe msukuma hani vikara?
Ariche, richana nao.
Andanihendaze yuno?
Richana nao.
Richane nao.
Richana nao.
Andanihendaze yuno?
Nakuza na msukuma.
Andanihendaze yuno?
Inde mudzini, richana nao.
Funda kwenda ze mudzini.
Inde mudzini, richana nao.
Andana dimba yuyu.
Inde mudzini, kwa vizho unabishana na mimi mukulu.
Fundapigwa zeniache. Fundapigwa zeniache.
Inde mudzini, richana nao.
Niriche, fundapigwa zeniache.
Inde mudzini, richana nao.
Fundapigwa zeniache.
Inde mudzini. Inde mudzini.
Huyu Sami anajifanya sana.
Inde mudzini.
Una shida gani wewe sana? Ndzo pigani. Ndzo pigani
vikara. Niache kaka.
Inde mudzini.
Niache. Fundapigwa zeniache.
Inde mudzini.
Fundapigwa zeniache. Fundapigwa zeniache. Ai, fundapigwa zeniache. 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 Muricha.
President.
Dada, pole. Yaani hawa vijana hawana adabu kabisa. Pole dadangu. Twende nyumbani haraka, maana umeloa maji. Twende ukabadilishe nguo nyumbani. Na maji yote hamna hata maji, yaani maji yaliyobakia ni yale. Baba ataenda kutugombeza akiona vile.
Yaani ninyi niliwatuma kisimani kuteka maji, badala yake mmeenda kuoga.
Sio hivyo baba.
Si hivyo? Eh? Si hivyo ni vipi? Samiha. Ni vipi? Maji yako wapi? Mbona umeloa maji? Eh? Umeanguka? Wewe umeanguka? Umeanguka kivipi? Umeloa maji mbona hukuchafuka? Yaani mimi naongea na mnavaa ujasiri wa kuondoka.
Sawa baba, ameloa maji na anatakiwa kabadilishe nguo, kuna sisimizi la baridi.
Yaani kaka, katika siku zote lakini leo umeniudhi kakaangu.
Yaani ina maana huelewi ama hujali balaa ulikuwa unataka kuleta wewe.
Balaa? Balaa gani kakaangu? Yule Samiha anaringa sana. Mimi ni kijana wa Kimijikenda kaka, siringiwi na msichana yoyote.
Lakini kaka, inafaa ujichunge sana, maana Samiha anapendwa sana na babake, kisha ni mpole na hapendi kuingilia mtu.
Oh, ndo nimejua kwamba kumbe nawe wamtaka. Ndio maana badala yako unisaidie wewe unanivuta. Siamini kakaangu.
Hebu usinipandishe mori. Namtaka Samiha nimpeleke wapi? Mimi na mambo yangu.
Nilikuwa sijakujua kakaangu, kumbe ndumbakuwili kaka.
Lakini kaka, haukufanya poa. Heri hatungewachokoza.
Sikufanya poa vipi kakaangu?
Maana haungewachokoza, haungevunja vile vyombo.
Si mimi ni huyu.
Si mimi, sambe ndi wewe. Ore juzi sambe una mutinya kiato na mwagia.
Tosha!
Hapa mko kwa nani?
Kwako mkuu.
Hatuna wakati wa kupoteza tena hapa. Jambo likishafika kwangu tayari limefika kwa wazee. Na hivi leo lazima mtajua mbivu na mbichi.
Mkuu, waheshimiwa daima. Swala la hawa vijana wawili linakera sana. Wanawatesa mabinti, wanawatesa wasichana na kuwavunjia heshima zao.
Inaniuma sana tena sana kuona wa vijana wawili wamekuwa kero katika hiki kijiji.
Mkuu, mimi hata sijui nisemeje. Sijui ni kwa nini Kaluma ananifanyia hivi, au ni kwa sababu mimi ni msichana. Kwani mimi sina haki?
Mkuu, nimekasirika sana. Ingekuwa hakuna sheria, hawa vijana wawili ningewavunja miguu yote ili iwe kithibitisho kwa wengine.
Kulingana na mila na desturi ya hapa kwetu, ni jambo la aibu na la kusikitisha sana kuona vijana wadogo kama nyinyi wanawachokoza wasichana hawa badala ya kuwalinda. Nyinyi
Ndio mkuu.
mmepewa jukumu wa kuwalinda na kuwatunza hawa wasichana, wala sio kuwadhulumu.
Ndio mkuu.
Hata kama mmoja wenu angetaka mke, nyote mnajua hatua ambazo zinastahili kufuatwa.
Mimi sitaki kuolewa na yoyote hapa, na wala sihitaji kuolewa mimi.
Sawa msichana, nimekusikia. Sawa, nimekusikia. Bwana Juma.
Naam mkuu.
Hivi sasa napeana mwelekeo, napeana mwelekeo. Hawa vijana wawili hawa lazima wapate adhabu kali.
Samehe mkuu.
Asante sana mkuu kwa kauli hiyo.
Samehe mkuu.
Na vitendo kama hivi havitarudiwa tena hapa.
Nashukuru sana mkuu kwa kauli hiyo, ili iwe funzo kwa wenyewe na kwa wengine pia, kwa tabia zao mbaya.
Msamehe Bwana Juma. Msamehe Bwana Juma.
Msamehe.
Msamehe Bwana.
Msamehe Bwana Juma.
Tukioa tuliwatuma wazee, hatukuwaingilia ili wafanye kazi zao, lakini hawa wanawaingilia wasichana kijijini. Ni lazima wafuate desturi ambazo wanastahili kufuata.
Ni kweli, ni kweli kabisa Bwana Juma. Askari!
Samehe Bwana Juma.
Msamehe mkuu.
Wachukueni hawa mkawacharaze viboko barabara.
Msamehe mkuu.
Nendeni nao.
Msamehe mkuu.
Msamehe mkuu. Msamehe mkuu. Msamehe mkuu.
Samehe mkuu.
Msamehe mkuu.
Samehe mkuu.
Msamehe mkuu.
Msamehe mkuu.
Mnaposhindwa kuwalinda hawa wasichana, basi sheria itawalinda.
Naamini wamejifunza hawa.
Vijana, Nendeni.
Ndio mkuu. Asante mkuu.